Mazembe. Kwa hiyo kama ataondoka Musonda, nafasi yake anaweza kakaba Prince Dube, lakini sio Prince Dube akave nafasi ya Aziz Ki, hiyo ni ngumu. Ubingwa au Simba na Azam wanafuatilia nafasi ya pili. Mimi ni mwananchi, lakini nilitamani Simba zaidi ya pita akave nafasi ya pili, lakini sio Azam, kwa sababu Azam huaga mara nyingi hawezi kumudu mashindano kama haya, hawezi kabisa.
Sawa. Na vipi, tunasikia kuna tetesi zinazoendelea kwamba kuna TFF wametangaza jana rasmi kuwa dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Dogo. Wewe kama shabiki wa Young Africans unafikiri ni nini haswa wakiongeze na wakipunguza ile kuleta mafanikio katika msimu ujao wa mechi?
Okay, kwa majina naitwa Jafet Mkumba. Mimi ninachokiona hapa kikubwa zaidi, kuna sehemu chache sana za kufanya maboresho ambazo tukifanikiwa kupata beki namba 3 na pale kiungo ambaye anayeweza kumsaidia Aucho pale katikati, tukipata na winga moja, najua tutakuwa tishio sana msimu ujao.
Kweli?
100% na 100%. Yaani kama tutawapata wachezaji ambao viongozi ambao wanawahitaji, ambao kama watafanikiwa kuwapata, hata sisi tunajua kabisa ni tetesi ambazo wachezaji hao kama watatua kweli Jangwani, naamini tutafika mbali zaidi zaidi, tutakuwa tishio Afrika.
Sawa. Na kuna jambo ambalo limeendelea leo hii kuwa huyu bwana hapa Prince Dube, kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba anaweza Aziz Ki akiondoka anaweza akakava nafasi yake. Hiyo kwako imekaje kama mwananchi?
Kwanza tutofautishe Aziz Ki na Dube, wanacheza namba tofauti. Sawa. Prince Dube hawezi kukaba nafasi ya Aziz Ki kwa sababu Prince Dube ni striker, alafu huyu ni kiungo mshambuliaji, Aziz Ki kiungo mshambuliaji. Na mimi sina uhakika kama Aziz Ki anaweza kaondoka kwa sababu bado tunamhitaji sana.
Una uhakika ya kwamba Aziz Ki anaweza asiondoke? Na kipi kinachosababisha mpaka Aziz Ki asiondoke?
Aziz Ki bado, kwanza yeye mwenyewe tu alishazungumza kwamba bado kile alichojia Jangwani hajakikamilisha. Kile alichojia yeye hajakikamilisha. Kwa hiyo hawezi kuondoka kirahisi. Hata rais wetu alishazungumza hilo, hawezi kuachia wachezaji kirahisi kwa sababu tunahitaji tufike mbali zaidi. Kwa mfano unapochukua wachezaji kila msimu unasema leo nauza, nikishakaa na mchezaji huyu nauza, au nikitoa huyu nauza, bado yale mafanikio ambayo unayohitaji kufika hautafika kwa sababu huwezi ukampata kama Aziz Ki mwingine. Sawa atakuwepo, lakini hawezi kupatikana kama Aziz Ki mwingine. Prince Dube pia nafasi yake ipo kwa sababu kuna masteka pale. Nilishasikia tetesi kama Musonda anaweza akaondoka. Sawa, anaweza kaondoka akaenda sijui Mazembe. Kwa hiyo kama ataondoka Musonda, nafasi yake anaweza kakaba Prince Dube, lakini sio Prince Dube akave nafasi ya Aziz Ki, hiyo ni ngumu.
Sawa. Na kwa upande wa watani wako wa jadi ambao ni Simba Sports Club. Tunaona jana msemaji wao Ahmed Ali alikuwa anazungumzia kwamba tajiri katoka mwenyewe kwenda kutafuta mastriker wa ukweli ambao watakuwa na wanacheza tuseme watakuwa ni mastriker wa hali ya juu, kusema mfano wa La Liga. Kwako imekaaje hiyo?
Unajua mimi ni mwanamichezo na mpenda sana mpira na uaga nafurahia timu zetu zinapokuwa zinafanya vizuri. Hapo hata wakati tunakimbizana masuala ya ubingwa au Simba na Azam wanafuatilia nafasi ya pili. Mimi ni mwananchi, lakini nilitamani Simba zaidi ya pita akavi nafasi ya pili, lakini sio Azam, kwa sababu Azam huaga mara nyingi hawezi kumudu mashindano kama haya, hawezi kabisa. Lakini tu kwa sababu ishakuwa, wajitahidi tu. Mimi nitawaombea vizuri nao wasajili wawe na timu nzuri, ili wawe na hata wanaposhiriki pale nini naniliwi shirikisho wafanye vizuri zaidi, kwa sababu hata wao wakiwepo shirikisho na Yanga akiwepo klabu bingwa, Azam yupo klabu bingwa, lakini Simba ataonekana kama yupo klabu bingwa, Azam yupo shirikisho, kwa sababu nafasi ya Simba kwenye mashindano ni makubwa zaidi kuliko Azam.
Wewe unafikiri nini haswa katika dirisha hili lililofunguliwa sasa hivi Simba Yaani ni sehemu gani waweze kukava ili kufanya msimu ujao waweze kufanya vizuri, kurudisha yale matumaini yao ya nyuma? Kipi haswa katika dirisha hili dogo waweze yani kusajili mastriker ambao wanaweza kuleta manufaa baadaye?
Simba wana nafasi nyingi sana za kufanya usajili na wanatakiwa watumie, yani wanatakiwa watumie, yani wafanye kile kitu ambacho kinachotakiwa kiwape manufaa wao. Yani sisi tunasema kwamba wafanye maamuzi ambayo magumu ili wawe na timu nzuri zaidi, kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wengi yani tuseme sisi tuseme hawajitumi, sijui wazee, hata tuseme sijui kiwango kishashuka. Umeona nafasi nyingi sana zinazostahili Simba wafanye ili wafanye vizuri zaidi. Ukizungumzia sana sana kwenye viungo pale kidogo wafanye maboresho kidogo sana na masteka kule. Wale walioleta dirisha dogo kwa msimu huu uliisha. Wale sio masteka, hamna masteka pale.
Hamna mastriker kabisa.
Pale. Pale.
Na vipi kuhusiana na hii tetesi hapo inayokuambia kuwa Joshua ndani Saido bye bye?
Joshua Simba ulikuwa anamtaka muda mrefu sana. Wakati wanacheza na wale timu gani wale wa Zambia, Dynamo, walikuwa wanacheza na Dynamo.
Zambia.
Huyu sio wa Dynamo, huyu wa Dynamo. Walikuwa wanampenda, walikuwa wanamhitaji muda mrefu, sema tu alikuwa bado ana mkataba, lakini kama atachukuliwa huyu, ila nafasi ya Saido mara nyingi huwa anacheza kiungo cha kati, huyu anacheza kiungo cha pembeni. Sawa. Sijajua lakini kwamba ni maamuzi yao kwamba watakapoamua, ila ni mzuri Joshua, ni mzuri zaidi, ni mzuri japokuwa hata Saido ni mzuri, lakini umri. Lakini Saido anapopata timu nzuri ambayo ina place muda wote, Saido ni mzuri zaidi kwenye kutengeneza nafasi, ni mzuri sana sana, wala hata nisiongee uongo. Mimi nilikuwa namtamani, nilikuwa nampenda wakati yupo Jangwani hata asiondoke, lakini tu ndio hivyo viongozi washafanya maamuzi.
Okay. Okay, neno lako moja kwa wananchi kuhusiana na dirisha dogo kufunguliwa kwa siku ya leo rasmi.
Wananchi, mimi namuomba tu rais wetu Engineer Hersi Said atulize akili, wasikilize matakwa ya kocha, anachohitaji kitu gani, ili waweze kukizi yale vile vigezo ambavyo vinazohitajika. Na waombea sana waendelee wafanye usajili ulio bora zaidi. Ila nachomuomba kikubwa zaidi Aziz Ki asiondoke.